Right, mtazamaji, karibu tena kwa awamu ya pili ya The Praise, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumapili kuanzia saa 1 hadi saa 4 asubuhi. Na inapofika katika awamu ya pili, basi ni awamu ambayo inaitwa The Blessed One, and we've been having truly, truly, truly blessed men of God, great men of God on this program, na imekuwa ya baraka tena sana. Leo hii tumepiga kambi katika kanisa la Christian Restoration Center pale Kanduyi, tukapata Apostle Papa Francis Khaemba ambaye anatueleza stori yake. Maanake tulipoanza na aliwahi kuja katika makala haya akaweza kutuchanganulia a topic ambayo ilikuwa inahusu mambo fulani ambayo yanaathiri Ukristo. Lakini tulipofika mwezi wa 6 tukasema wacha tupige pia mambo na ushuhuda. Maanake katika ushuhuda kila mtu anaweza kujifunza, katika ushuhuda kila mtu anaweza kuchachawizwa. We are talking about motivating, we are talking about educating, we are talking about inspiration. And Papa Francis Khaemba ako hapa kuweza kutekeleza hayo mambo matatu. Karibu sana kwa kipindi chetu Papa Francis Khaemba.
Asante sana.
God is good all the time.
All the time. God is good and that is his nature.
Wow. Karibu sana. Si mara yako ya kwanza kuwa hapa na si mara yangu ya kwanza kuweza kukaa mkao na wewe, na inakuwa shida, unajua wakati una rafiki alafu anakuja kwa program inakuwa kidogo changamoto, lakini natumai Mungu ataweza kutujalia tunapoanza hadi tunapomaliza.
Ni kweli. Yes. Kweli.
Hapa tunajifunza kutokana na story yako. Kila mtu ana story, na ndio maana tukasema ushuhuda pia ni muhimu.
Kweli. Kweli. Ni kweli.
Ushuhuda unasaidia watu kuweza kujifunza.
Ni kweli.
Papa Francis Khaemba ni nani?
Okay. Kwanza nataka niseme kwamba ninashukuru kwa sababu ya tunuku hii. Si rahisi, watu wengi wamependa kuwa hapa. Najua kuna watu wengi wana ushuhuda mwingi, wana good testimonies, hawajapata nafasi hii. Nataka nikashukuru West TV na your crew. Mungu awabariki sana.
Amina.
Kwa hivyo Papa Francis ni kijana wa hapa tu Bungoma, nimezaliwa hapa. Huwa napenda kuambia watu I am the apostle from Bungoma but not the Bungoma apostle.
What does that mean?
I mean kwamba mimi nimezaliwa hapa, nimekuwa nina hudumu hapa, Mungu amenipa kibali ya huduma hapa, lakini maombi yangu ni kwamba pia nifike mataifa, kutembea mataifa kwa sababu ya Injili. So mimi as much venye watu wananijua ni mtu wa hapa. Kila mtu ananijua, nimekuwa Bungoma, nimezaliwa Bungoma, nimesoma Bungoma, nikawa Bungoma, maisha yangu yote Bungoma.
Nakumbuka shuleni kuna mwalimu fulani alikuwa anaitwa watu wa Bungoma local breed.
Bungoma local.
Naam, sasa tupe story yako. Umezaliwa Bungoma. Aha.
Nimezaliwa Bungoma. Nikizaliwa mimi mama yangu anaitwa Mama Stella Nafula. She's physically challenged. Nilizaliwa nikampata yuko hivyo kiwete, na kwa huo muda sikuona baba. So baada ya muda mrefu sana, miaka baadaye, tukaona baba akakuja, baadaye wakakutana na mama tena. So lakini hakukaa sana. Mwaka wa 2000 akaipiga dunia teke, akaaga. Kwa hivyo nilisoma shule hapa Bungoma Town, hapa inaitwa Mpeli Primary. Nikafanya darasa la 8, nikapita mtihani wakati huo mwanzo, na sikuwa na pesa ya kwenda shule ya high school, shule ya upili.
High school.
Kwa hivyo sasa ikabidi mama yangu, kuna my cousin anafanya mechanic, akabidi akaniingiza kwa mechanic hapa town. Nikafanya mechanic for 1 year. Nikijaribu lakini haikuniingia sana. Maono yangu ilikuwa kwamba nirudi shule. Kwa hivyo nikaenda kwa hoteli fulani nikaanza kuchoma nyama, inaitwa Generation Hotel hapo kando.
Umechoma nyama pia.
Choma nyama, najua kupika mtura.
Tukimaliza hapo naenda kunipikia mtura.
Mtura nyama choma, hiyo ndio kwa kazi yangu.
Aha. Aha.
Nafanya kwa bucha kule Generation Hotel. Baadaye nikakusanya pesa kidogo, na pia nilikuwa nacheza mganda, ni mganda ndogo ndogo. Nikapata pesa kidogo nikajiregesha shule. Nikarudi tena class 8, shule ya Makutano, nikafanya mtihani vizuri, nikapita na Mungu akanijalia, nikaitwa Kibabii High, lakini sikuweza kwenda. Kwa neema ya Mungu ikabidi mamangu atafute nafasi, wakanipeleka na Machanja High School. Na Machanja High School hapo ndio penye nilisoma, hapo ndio penye nikafanya mtihani wangu na Mungu akanijalia tu nikapita. Nilipita Na in fact nilikuwa shuleni nilisoma tu na basari kuku kwa sababu mamangu hakujiweza. Na
Kuku ilikuwa inatoka wapi?
kitu cha ajabu ni kwamba nilipoanza form 1 somehow tulikuwa na pesa kidogo, tukanunua kuku moja. Na kuku ilikuwa ya muujiza bwana. Kuku ilitaga kuku moja tu hivi na Mungu akaiguza. Ikakuwa kila mara tulikuwa tunauza hizo kuku, na pia mama anatafuta pesa kidogo. Mamangu ni msusi. She's anajua kushuka nywele, amekuwa hapa salonist.
A salonist.
Amekuwa hapo kwa muda mrefu sana. Na hiyo ndio inatusaidia, na hiyo ususi na hiyo unajua wakati huo sio kama sahi. Sahi msusi ana pesa sana. Wakati huo msusi ilikuwa ni kama kitu cha kawaida.
Msosi alikuwa ni msosi.
Alikuwa ni msosi. So hivyo ndio ilivyokuwa, hiyo ikanisaidia na plus bursary kidogo. Na in fact wakati nilikuwa nataka kuregister mtihani sikuweza. Mwalimu wangu, kuna mwalimu aliaga pale nyuma, alikuwa ndio director of studies. Akaniita kwa siri akaniambia nimekuregister kwa siri na usiambie wanafunzi wengine nimekuregister licha ya kwamba hujalipa.
Hiyo ni KCSE.
Hiyo ni KCSE, maana kulikuwa na first registration, the second one. So akaregister pale. Na kwa neema ya Mungu nikakaa tu na Bwana akanisaidia. Kabla niende nimalize mtihani nikakuta mtu alinilipia shule. Mpaka saa hizi huwa simjui.
Mpaka saa hizi hujamjua nani
Alinilipia deni ya 20,000 lakini nilikuta tu iko cleared. Nilijaribu kutafuta niangalia, nikaambiwa balance imeisha. Niliona muujiza. Kwa hivyo nikatoka shule nikakuwa nimepata B. Sasa sikuwa na wakati huo tulikuwa tunaenda B plus. Sikuwa na uwezo bado ya kwenda bado parallel ama nini. Nikakaa nyumbani. Na nilikuwa najua Mungu. Nilikuwa nafanya huduma polepole, najua Mungu. Na kupata tu Roho Mtakatifu kabisa nilipata kusikia tu kwamba nina Mungu mwaka wa 2017. Lakini 18, 17, mwaka wa 2007. Mwaka wa 2008 ndio nisikie hiyo kuchochewa kabisa. Na nikaendelea kufanya huduma, nikaanza huduma na watu kidogo penye nilikuwa kwa kanisa, nilikuwa na huyo mtumishi wa Mungu akaenda, alikuwa ni Mkongo. So nikaanza huduma tu ya hapo pole pole ya nyumbani hapo, nikasaidia upendo wengine kufungua kanisa ya kwanza kule Kimaitini, nikafungua kanisa ya pili Kanduyi.
Kabla tukuje kwa huduma, tumalizane hapo na education life.
Yes.
Labda how was the situation wakati unasoma pale na machanja, manake umesema ulisoma na kuku.
It was yes. Yeah. Yeah, na kuku.
Pesa ya kutoka kwa kuku ndio ilikuwa inakusomesha.
So na kuku. Yes, papa.
So apart from kusoma, maisha yalikuwa vipi na nyinyi ni familia watu wangapi wakati ule?
Wakati sisi ni familia ya watu watatu. I'm the only boy of my mother. Tuko na watoto wa wasichana wawili, ni wakubwa wangu mabinti, na mimi ni mtoto wa katikati. Kwa hivyo mama yangu, nilipokuambia mwanzo ni kiwete na alikuwa msusi. Na maisha haijakuwa mzuri. Sisi wote tulikuwa tunaishi kwa landi. Sasa kulikuwa na nyumba ya mama room moja yangu kama mvulana, room ile nyingine wasichana wote wanalala na mama. In fact nakumbuka kuna wakati mzungu alikuwa anatembelea watu wa hiyo kanisa yetu, akafika kwa gate. Unajua yeye akakuja akataka sasa kuniona, lakini yule askofu akasimama pale kwa barabara kidogo. Akasema kwa barabara because walikuwa wanajua maeneo ya nyumba yetu venye iko.
The embarrassment.
The embarrassment. Ukiingia unaona kitanda hapo, kitanda inakuwa mkwaa, hakuna kiti. Unaona? Haikuwa maisha mazuri, ilikuwa ni maisha ya kuteseka. In fact nilitoka pale pale kabla sijamaliza, kuna duka hapo kando inaitwa Sticky General Shop. Niliuza hapo. Nikimaliza shule niliuza hapo, nilifanya hapo kazi. Na hao jamaa ni wazuri sana. Walinisaidia. Kulikuwa na changamoto mingi. Kama unganiuliza hapo mwanzo kama mimi nitakuwa mhubiri nisingelipenda. Kwa sababu nilikuwa na mawazo ya kutafuta pesa ni aibishe shetani wa maisha yangu. Tumeona tulipitia hali.
Na ndo nilikuwa nikuulize, in the midst of all those challenges, what kept you going?
Yeah, one thing is that kwa hakika Mungu ni mwaminifu. My mother alikuja akaokoka, akajua Mungu, mimi nikaokoka. So as much as kulikuwa na vita vingi, kulikuwa na hali ngumu, lakini tulikuwa na hiyo imani kwamba kuna siku moja ambayo Mungu atatembelea, atatuonekania. Tulijua asubuhi yetu inakuja. So watumishi wa Mungu walikuwa wanakuja nyumbani, mama yangu aliniombea sana. Mama yangu aliniombea sana. Kwa kweli ni kwamba kwa familia yetu watu huwa hawapiti form 4. Watu wengi wamebaki huko nyuma. Form 2, form 3. So mimi nilikuwa mama yangu aliniambia, nikasema kwa moyo wangu kwamba nita make sure ya kwamba navunja hii roho ya kutokusoma. Hapo ndio penye mimi nikajikaza nikapita form 4. So if kama kulikuwa na mtu ambaye mama angeangalia wakati huo basi ni mimi, kwa sababu at least nimesoma kushinda wengine. Si tu kwa nyumba yetu but in the family Kuna wengine wamesoma, lakini kuna wengine in the lineage hawakusoma sana.
In the lineage.
So tulikuwa na hiyo limitation kwa masomo sana, na mamangu, that's why nikwambia mamangu alikuwa ananihubiria injili kwamba nikifika class 8 niende mechanic. Na kidogo hiyo maono yake itimia.
Lakini kumbe Mungu ana mipango yake.
Mungu ana mpango yake.
Na kuna mtu ako pale nyumbani anakutazama, anapitia those generation yoke, ameweza kukamatwa na zile generation yoke.
Yeah. Yes.
Labda how do you break those yoke?
Yeah. Yeah, unaona kitu cha like mimi I realized my situation na nikakuwa na shida. Nilijua familia yetu kuna shida nne hivi ama tatu. Shida ya kwanza ya familia yetu ni kwamba umaskini upo na ulikuwa wa ajabu sana. Shida ya pili ni kwamba watu hawasomi, wanafika class 8, form 2, form 1, however bright they are. Like my sister alikuwa number 1 tangu nimjue, mwenye aniongoza alikuwa number 1, lakini hakumaliza shule. Nilimjua alikuwa number 1 naongoza hivyo, but alishindwa tu. So nika realize kuna masomo pale ilikuwa na shida, nika realize kuna pia ndoa ilikuwa na shida, nika realize hatukuwa na favor kwa watu sana, kwa sababu the family, like kwa family kuna watu ambao wajiweza lakini hawakutukumbuka. So nikagundua tuna favor. And wakati niliokoka, nilianza kudeal nazo, especially in prayers. Like me, kitu ambacho kimenisukuma sana, I am a fasting machine. Naomba sana. Okay, sio lazima, kuna nilikuwa naomba na pia nitafuta watumishi wa Mungu, watu ambao wamepakwa mafuta, watu ambao wana neema. Kama most of the people that I used to know wakati huo ni kwamba kuna watumishi wa Mungu hawakuwa wamesoma, lakini walikuwa na neema ya kunifanya nisome, unaona. So nilienda kwa watumishi wa Mungu wakaniombea, wengine wakatoa unabii kwangu wakaniambia, wewe Mungu amesema kwamba utasoma. Na kitu ambacho kiliniweka sana kwa hilo swali lako niuliza ni imani ya watu wa Mungu. Walikuwa wananiambia utakwenda mbali, utasoma, waniambia we see greatness in you, though wakati huo ukiangalia kweli haoni greatness.
Unaona giza. Ukiangalia mbele giza, nyuma basi milima.
Giza bana, milima.
Na unaambiwa I see greatness in you.
Yes. Alafu mama yako ameshindwa kulipa rent, wakati mwingine anapicha miezi mbili tatu, chakula wakati mwingine. Mama alijaribu sana, mamangu alijaribu, mamangu she is the best woman, she is the best mom. Kwa hiyo pamoja na upungufu wake alikuwa na make sure tunakula vizuri. So kwa kula hatukuwa na shida sana, lakini maisha haikuwa vizuri.
Wow. Yaani unaambiwa I see greatness in you, na ukiangalia unashangaa where is this greatness coming from?
Yes.
When will it come?
When will it come? In fact, kuna siku nilikuwa nasema watumishi wa Mungu ni waongo sana. Na lakini waliponiambia hivyo na nikashikilia hilo neno, na nilipokuambia mwanzo sikuwahi penda kuhubiri. Because wakati huo kila wahubiri ambao niliwaona walikuwa wameraruka roho. No. Sasa nikasema kama nitahubiri na hii hali, hapana. Hapana, sitaki.
Sitaki.
Kwa hivyo I've really fought. I've really fought, nimepigana sana kinyume na kutokusoma. As I'm talking to you, I am an undergraduate, Kibabii University.
Wow. Wow.
Yeah.
My school too.
Yeah, school too.
Yeah. Shout out to all Kibabii University comrades.
Yeah, comrades, yeah.
So, tubaki pale kwa maisha ya ujana, manake najua as much as ulikuwa kijana, as much as shida zilikuwepo, lakini ujana nao ulikuwepo.
Yes. Yeah. Ujana ulikuwepo.
So how was your ujana?
Now, kitu moja ambacho kinanifurahisha kwa hii mambo yote ni kwamba unajua kwa ujana nilikuwa interested in some things. Mimi Mungu alinipa gifts. Alikuwa amenipa gift ya kucheza mpira. That, hiyo, I always mbaya sana, mbaya sana.
Kwanza unakaa winga mkali sana.
Nilikuwa winger by the way, mbaya sana.
Yeah, I see.
Nilikuwa winger mbaya sana. I used to do some acrobats. Nilikuwa acrobat.
Yeah.
I used to do some, like unajua katika ujana pale kulikuwa na games like taekwondo nini. So I used to do those things. So they kept me, my joy was there because akili yangu iliniambia kwamba mlango utafungukia, either isipopata masomo huku kutafunguka. So I was there. But siku mambo mengi ya ujana kwamba kusukana, Mungu alinisaidia hapo.
Kwa hivyo wewe,
Mungu alisaidia hapo. Though kuna wakati mmoja wakati tulikuwa pamoja mwanzo, because one thing nilikuwa nimeruka ni kwamba mama yangu aliuza pombe.
And that is a very big challenge. So mama anauza pombe.
Yes.
Wewe mbona hunywi pombe?
Sasa hapo ndio nataka nikwambie sasa. Alikuwa anauza pombe. Na kwa kweli kuna pombe ilikuwa inaitwa Busa, hii local brew. Na kuna wakati ulikuwa unaweza kuja saa 7.
Yeah, mrija.
Unakuja saa 7 unakuta wamepika maboni. Maboni ni kavu haikuliki baba. Inabidi akuchotee kikombe hiyo. So Sasa hapo maybe tunasema kweli busa nilikunywa kwa uchache, sio sana. Naleta mamangu akaiwacha alipookoka. So nilikuwa nakunywa busia na hiyo maboni saa 7 mnakula vitunguu mnarudi shule. Unaona hiyo?
Vitunguu.
Because unajua mnakula lunch time na mrudi saa 8 shule.
Wow.
Sasa utachapa kikombe mzuri tu na unashiba.
Kikombe ya busa. Sasa uta concentrate daro kweli.
Na kitu fulani sikuelewa, sasa nilikuwa shangaa.
Aha. Wow. And how is it challenging kwa familia ambayo inauza pombe, inauza vileo vya kiasili ama bangi kwa mtoto yule, na unajua hii pombe inafaa ikusaidie kuweza kulipa school fees na upkeep, but how is it challenging to you as a youth?
Bangi. It's so challenging. Like mimi, I used to have friends. I used to have friends around me school, walikuwa najua there are people that knew that kwetu wanauza pombe na wangenimock shuleni, you see. So ilikuwa ni jambo ambalo pia haikuwa rahisi hivyo. Haikuwa rahisi.
Huwezi jivunia.
Haikuwa rahisi. Kuna wenzako unajua mnacheza shuleni, wanajua kwenye wanauza pombe. I was not that smart also. Mavazi ambayo nilikuwa nimevaa haikuwa nzuri sana.
So licha ya kuuza pombe, you're not smart, there's nothing to show.
Yeah. Yeah, there's nothing to show. There's nothing to show off. Na pesa pia hiyo haiwasaidii. But at least kitu cha nasema ni kwamba kwangu mimi ni kwamba mzazi wangu alijaribu sana ili kwamba sisi tukapate maisha. Yeah. Alijaribu sana.
Salimia mama.
Mama najua hata anatazama.
Taja jina.
Mama yangu anaitwa Stella Nafula.
Stella Nafula. Naam.
Ni mama wa imani. Mama wa imani.
Tunashukuru Mama Stella kwa kuvumilia, manake tuko na apostle.
Yeah.
Kama ungevumilia hatungekuwa na huyu apostle.
Yeah.
We thank God for you all.
Yeah.
Tukisonga mbele, kidogo tu delve into maswala ya ndoa, alafu tutakuja kumalizia maswala ya dini in the next part, na pia what we learn from your story.
Yes. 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 Yes.
Every story has a lesson.
Yes.
Nakumbuka hata tukiwa high school ama primary tulikuwa tunaambiwa after every story there is something you have to learn.
Yes. There's glory. Yes.
So maisha ya ndoa nayo ilikuwa vipi? Kijana ndo pale, uliokoka kabla uoe ama ulioa kabla kuokoka?
Yeah. Na yani hapo sasa ndio changamoto sasa. Sasa kwa kweli kwamba niliokoka na nilikaa bila kuwa na hizo relationships. Nilikuwa pale, nilikuwa sina relationship. So nikafika, nikapata mchumba. Na unajua kitu kimoja pia nataka nikwambie kwamba ni vizuri kama ni kijana, ni vizuri kuexplore. As much as sisi tuna the faith, wakati mwingine somehow you need to know people, you need to study them, kama ni wasichana nini.
Kuexplore in which sense?
Because mimi kuna jambo moja linifanya, me I never had those relationship, sikuwa na experience hapo. So when I niliamua kuoa, niliona nikipata msichana na nifike mahali niseme nimechange, na I was a pastor by then. Nilikuwa na kanisa. Watu watasema, "Ah, ah, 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 pastor ameanguka."
Pastor anguka.
Sasa kwa akili yangu nikasema hii nimeanza, and kulikuwa na mambo people, watu walikataa kanisa nini, some people knew, wanasema wanajua msichana, mimi nikasema mimi simjui, namjua venye nimemjua hivyo. But later now nikafanya harusi, hata few people support, but mostly nilikuwa nimejipanga nikafanya harusi.
Unasema unamjua vile alivyokuwa, kwani how long did you guys date kabla muoane?
Yeah. It's like we never said that we dated such because I was somehow too spiritual, like tulikuwa, I knew her like for 5 months. Yeah, alafu ya kujuana kwa simu nini, you talk hivi, mnaona once in a while, no contact. Hakuna zile mambo mnaenda courtship, mnakutana mahali mnakaa, no. So unaona hiyo kitu. So the later one month ambao nilimjua, nikakuja nikamintroduce kwa church. After 5 months I introduced her to church. Na watu wakashtuka sasa, wanasema namjua huyu
Hey, Pastor, ni nini mbaya?
ame make wrong choice.
Anataka kuanguka.
Ndio hiyo sasa. Nikamintroduce kanisani na okay, kulikuwa na changamoto obviously, kwa sababu nilikuwa mimi ni pastor, ni mtu wa watu, nimekuwa na so many big flock by then. I had ladies there, I had people that were around me, but I never chose them.
Of course, ladies who are admiring to be your wife.
Yes. Yes. So
So maybe how was her background?
yeah.
Manake Ukiangalia ni kama you guys are coming from two distinct worlds.
Yes. It's like she hakuwa ameokoka sana, but me I thought she was saved because nilimjua kama ako kwa kanisa somehow. Na pia she was from, her father was from Uganda, her mother in this place. Even she's in town.
So ukaona vile Waganda wanakuwa na heshima, ukasema hapa nimeangukia.
Nikasema sasa nimeangukia baba.
Kumbe umeangukiwa. So how did it go?
Oh, Jehovah. So the truth is that we had many quarrels, many battles. You know, she was from the other life. And also, and this is this truth, kwamba mkijuana mtu, the moment you caught with the person, you need to tell them the truth. Waambie ukweli.
Who you are?
If you lie, italeta problems. So later I came to realize there were some more lies. Unaona? Na hiyo vita nini, so it never worked. It never worked. Somehow, somehow, akakwenda, mimi nikabaki hivyo.
Nini kilileta kule kwenda? Manake kuna lies fulani, manake hata sisi udanganya kidogo.
Yes. Yes. Kuna
Kuna tule tuongo tudogo tudogo. Kwani how was it?
kwa ndoa.
Was it very irreconcilable?
Number one, she was cruel. Like me, I'm a man of God. We don't need to fight every now. Yangeshika nini, like na she had I really prayed for her. Na sikuweza kupenya, like spirit of suicide. Kuna siku tu alifunga nyumba. Akaniambia namwaga petroli, tulikuwa na petroli ya generator ya kanisa. Amwaga kwa nyumba tuchomeke pamoja. Kuna siku nilikuwa nimetoka kesha nimelala, unajua nimetoka kufunga 4 days without eating. So nikakuja kwa nyumba tukatoka naye kesha, and there is an older woman wa kanisa, like more of my mother. She's in around 16, around 50. Akaniambia nataka nikuone. So me I respect her as a mother. Tumekuwa naye for long in ministry. Akaniambia pita huko. So nikamwambia umeniaibisha mbele ya watu. That thing angered her. Na ni saa 11 asubuhi tumetoka kesha. Nikiingia kwa nyumba hivi pap, nikitoa nguo kwenda kulala baba. Nilikuwa na panga hapo kwa sababu wezi walikuwa wameniingilia ingilia. Mama akachukua panga. Hata najua hata kunikata shingo. For the first time nikasema Mungu nisaidie. Na kitu kaniambia tu, because I looked at her eyes nikaona huyu anaweza niua. Kitu kaniambia the best thing that you can do now is ni kuomba msamaha. Nikapiga magoti nikamwambia mama, nimekukosea yako kweli.
Mama, kama nimekosa nisamehe.
Kama nimekosa please. Kwa msichana akitetemeka bana akaangusha hiyo panga. Hiyo ni kama hiyo demon ikatulia bana. Akasema Mungu wangu kama umeniokoa leo uishi milele. So those were the challenges, lakini apart from that,
But pastor, tukibaki tu hapo hapo, unajua ukiambia layman that huyu madam alikuwa pengine na demon and you are the pastor, maybe mbona ungetoa eh?
Yeah. Yes. Ungemtoa nini? Sasa huwa anafunza watu. Biblia inasema kwa Proverbs 6 verse 4 and 5 inasema kwamba ujiokoe mwenyewe kama ndege katika mtego wa mwindaji. So there is a level that a man of God can help you. But the Bible speaks and say in Isaiah 1 verse 9, if you are willing and obedient. So unaona deliverance haifanyiki kwa mtu yote mpaka akubali na wewe mwenyewe.
Inaanza na wewe.
However powerful you are, sir, hauwezi toa pepo yenye kwangu kama sijakubali. However powerful, however anointed you are.
Wow.
So lazima ukubali. So unaona. But kama ni kuomba nilimwombea Bwana. Ingekuwa ni maombi inabadilisha mtu, angebadilika. Lakini sasa willingness haikuwa hapo. I fasted for 40 days for her. I really prayed. Lakini hakukuwa na mabadiliko. And as I told you, somehow kulikuwa na makorokora. Mengine you can never mention on media. Lakini it's like she told me once, unajua mkienda kuoa lazima ukuwe na terms. Nakwambia niko na kuoa, are you a graduate? Unaniambia yes, ama unaniambia kama yeye aliniambia I'm a third year.
And you didn't find out.
Yes. You tell me that you are a third year in Daystar University. So sasa kama uko third year, mimi nitakusaidia, nitalipa hiyo ingine umalize. Because mimi nilikuwa nimekufocus kwa ministry. Then you later realize kulikuwa na problem hapo kwa education. Alafu yeye anacheka kama shetani mwisho mwisho. Nilikuchezea. So see that. Aha, ukuja kuona family line, umezaa hujazaa, those things they are very important. They are very important in marriage. So niligundua hizo, but baadaye I realized nikasema hizo haina shida, we can manage. But the battle was too much. Kugombana, kupigana, I'm a man of God. Sarakasi tu. So mimi nikaona hii hapana.
So how was it for you? You are a man of God, asubuhi unakwenda pale kwa pulpit, lakini kwa nyumba mmekosana, mmevurugana.
Yeah. Mmekosana. Yes.
And is she in church?
Yes, she's in church. She tena anakaa mbele.
Wakati unahubiri,
Lakini sasa si mimi. Amekasirika.
Pastor, I feel you.
Yeah.
But later haikuwork and yeye yuko we spoke, tukawa hata mpaka sasa hivi tunaongea. I help her in need hivyo because I'm a man of God pia na we talk, but later akaniambia amebadilika, lakini you know it has been long now. It's about 6, 5 years.
Wow, Pastor. So, okay, how do you deal with the manake kwa kanisa unasema divorce kidogo is not warranted.
Is not Yes. The scripture is very specific. Inasema kwamba kuna mahali inasema unless mtu apana kwa adultery, kitu kama hicho. But okay, that's why there are many things that we ought to speak about that in marriage. Wewe sema tulikosana hii nani because in media. But we si tu kila no, si tu kwamba Biblia haikubali divorce, but kuna certain level yenye Biblia inasema hapa hapa mnaachana. Unaelewa? Na ukiona hizo zimekuwa rampant zinakuwa mbaya. So at times ni vibaya sana kuongea hapa kwa media because yeye hayuko hapa kujitetea.
That's true.
Yeah.
She's not here to defend herself, kwa hivyo inakuwa vigumu zaidi.
Yeah. Vigumu zaidi.
But was adultery one of the cause of divorce?
Yeah, that was one of the cause. No. So, but now, but mi yenye nisumbua sana ni cruelty. However much I will want to be with you, with a woman, ama niko na kanisa, I know people are following me, but I cannot die for people. I'm not Jesus. So unaona, Yesu alitukufia sisi, si mimi nikufia watu. So mtu akitaka kundunga kisu
Ati kwa sababu ya kanisa, kwa sababu
nisema ati hallelujah, I am a man of God. I will die just as hapana.
na kisu ndio hicho kitakuja.
Kwa hapana. Kuna vile nasema kwamba hekima, hekima, my people perish for lack of knowledge. Hapo Biblia inaweza kuambia don't divorce, but hapo chini inasema kwamba my people perish for lack of knowledge. In other words, if you see you are in hot soup, use knowledge.
Wow, it's very important. So how did the church take that divorce ama all that scenario? Kulikuwa na wazee wa kukushauri ama ilikuwa vipi?
Obviously, I think people walifika mahali pia wakachoka because you used to fight with members of the church, unaona. So wengine pia wakachoka. Though okay, akitoka hakuna mtu atafurahia hiyo. Hakuna watu watafurahia, obvious kutakuwa na hiyo msukosuko. So watu wanaenda baadaye wanarudi. Hata venye alikuja watu walienda. Baadaye wengine wanarudi. Na venye alitoka pia watu wanaenda. Wengine wanarudi. So ilikuwa hivyo. Obviously hakuna mwenye ataichukua tu vizuri sana.
Wow.
Yeah.
That story is deep. We have to take a break tuweze kudigest na kuinternalize.
Yes. Yes.
Alafu tukirudi, narudi na kuweza kuangalia how you moved on from that. Manake it's a very having a broken marriage and you're a man of God ni ngumu, it's hard to deal with.
Yes. Yes. Man of God. Yeah. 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 It is hard.
Wow.
It's hard. Ni vigumu sana.
Mtazamaji, let's see, internalize and digest this. Twende short break, tukirudi narudi na awamu ya pili ya The Blessed. Kumbuka we are hanging out with the pastor ama Apostle Francis Khaemba wa Christian Restoration Center Kanduyi, ambaye anatupa hadithi yake, na usione tu mtu hivi, Aka kamwili kamepitia shida.
Restoration Center.
But we thank God for him today.
Oh.
At least he can sit here and testify.
Yes.
Inamaanisha you overcame. Huh?
Overcame, yeah.
You overcame whatever was trying to pull you down. Kwa hivyo twende break kidogo, tukirudi narudi na awamu ya pili. Kumbuka unaweza zidi kuwasiliana nasi katika mitandao yetu ya kijamii West TV, hiyo ni Facebook, Twitter @WestTV_Kenya. Are you on Twitter?
Yeah, I'm on Twitter. I'm on Twitter. All this media thing.
What's your handle? What's your handle? The Pastor Analog. The Pastor Analog.
But I'm on Twitter. I'm on Twitter.
Ana Twitter handle.
Yeah.
Otherwise tuna break, tukirudi narudi na awamu ya pili ya The Blessed. Kumbuka hii ni West TV, makala hewani The Praise. Naitwa Samuel Munai. DJ Viano upande. Right.
Mtazamaji, karibu tena kwa awamu ya pili ya The Blessed One. Kumbuka kipindi hewani ni The Praise kinachokujia kila siku ya Jumapili kuanzia saa 1 hadi saa 4 asubuhi, na awamu ya pili huwa ni The Blessed One. We've sat down with great men of God on this program and it has been amazing, amazing, amazing. For the last 6 or so months it has been amazing kwa sababu watu wamejifunza zaidi. Tumeweza kujifunza mengi zaidi kutokana na The Blessed One, na tunatumai malengo yetu yanatimia, manake malengo yetu yalikuwa kuweza kukufunza, that is educating, motivating and inspiring, and truly I hope we are doing all those three. Right now tunakaa chini na Pastor Francis Khaemba, napenda kujiita Apostle Francis Khaemba wa Christian, ama Papa, yes, Papa Francis wa Christian Restoration Center ambayo iko pale Kanduyi.
Yeah. Ama papa.
Uko wapi by the way?
Niko pale Kanduyi, ukitoka Shireji Mafuta just 200 meters karibu na shule inaitwa Moonlight. Nyuma yake kuna kanisa kubwa ya mabati. Niko pale. Nimekuwa hapo kwa muda sasa.
Wow. Muda wa miaka mingapi?
Yeah. Hapo sasa, hapo 2013, these are 7 years.
Wow. 7 is a number of?
Of completion and perfection.
Yeah, and I hope this year will be a year of perfection and completion.
Yes, sir. Yes, sir.
So, tulikuwa tunamalizia malizia your failed marriage and maybe mtu ako pale nyumbani anapitia changamoto.
Yes.
At which point will you advocate for divorce?
Nilikuja nika realize the law is right. Kuna mahali pawili ambapo even the law accepts divorce, na even for Christians the Bible. Number one, the Bible says adultery. Na sio tuko tumoja, unaweza samea mtu. But if it's rampant now it becomes another thing. So unaona?
Unasema kosa si kosa, kurudia kosa ndilo kosa.
Kosa. Kurudia kosa ndio kosa. So ikuwa rampant, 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 that is another thing.
Amezoea.
Hapo inakuwa sasa ni tabia. Na tabia kudili ni ngumu. So adultery, hakuna mtu anaweza furahia adultery. And number two ni cruelty. Cruelty, violence.
Violence.
Wewe unaona wamama wengine wamepigwa, mtoto ametoka, mwingine amedunga mtu kisu because of love, mtu akadunga mtu, mtu akaua mtu.
Love gone sour.
Yeah. Sasa singoji ifike hapo. There are things that Mungu ataiongea na wewe. Mungu atakwambia mwanangu uko naumia, toka. Utafika mahali uwazi useme hapana, hapa niko naumia. And you will decide to walk out. Na hivyo ndio jambo la muhimu, mtu anajijua vizuri. Na if you are suffering, na unajua the African culture is we need to endure marriage. But we are not supposed to endure marriage. We are supposed to live in marriage.
Enjoy marriage.
Enjoy marriage. Wewe nikubalie, nikubalie. There are some weaknesses obvious. Hazitaikosa. Kuna vitu yenye sitaipenda na kuna vitu ambavyo utaipenda, but we can balance them. But the extremes ambazo ziko persistent itakufanya usiishi na amani. Or you will end up dying in that place.
But Pastor, tunaona so many domestic violence zenye zina happen against women.
Yes. Yeah.
They are very much vibrant, they are spoken about, but not those that are against men.
Yeah. Yeah.
Why do we have those double standards?
Yeah, in fact I was thinking kama kungekuwa vizuri pia wanaume wakuwa wanaangaliwa bwana. Isikuwe tu ni tunaangalia iko imbalance, ni kwamba oh, wanawake wanateswa.
Wewe ulipiga magoti kwa sababu umeona panga.
Panga baba.
Ati mama.
Panga. Mama, samehe. Ndio naangalia huyu mama. Na si kila mwanaume ana nguvu. Si kila mwanaume ana nguvu.
Kweli.
Kuna wanaume ambao nguvu yetu ni kama mimi nguvu yangu ni Injili. Kuna mwingine wewe nguvu yako ni kuongea kwa hii media ulete pesa. Ehe. Sasa ukifika nyumbani umechoka. Ukitoka huko unaweza pigwa ushangae.
Kweli.
So pia inatakana iangaliwe maana kuna wanaume waumia huko nje.
Do you think men should speak up?
Yeah, they should speak up. They should speak. Because when marriage ikifail watasema, unajua sijaiona mwanamke anasema huyu mwanamke ameharibu ndoa yake. Mostly huyo jamaa aliharibu ndoa, huyo jamaa alikuwa mkatili, wanaume ni waongo, wanaume ni wajanja, wanapiga hivi na hivi. But utakuja kugundua kwamba unajua chenye unapeana ndio chenye unapokea. Hata kwa Biblia iko hivyo. Chenye unapeana, whatever you sow is what you reap. Huwezi panda mahindi unataka uvune maharagwe, ngumu.
Wow.
Ngumu.
So, Pastor, did you move on?
Yeah, I decided to move on. Na nasikia vizuri. Yeah. I decided to move on. At least I'm in a serious relationship.
Moving on namaanisha you are in another relationship.
I'm in a relationship, a serious relationship.
So ndio hivyo, lakini sijaiona changamoto, yeah.
So what are the lessons that you learned from the previous marriage zinakusaidia katika your current?
Kwa hii hapa. So ni kama zile zingine ni kwamba in the other relationship we never, hatukuwa na time ya kuongea. Umeona, one of us either kwa juu au wakati mwingine hiyo mahasira hasira, so hatukuwa na hiyo time. And another thing is that kama kungekuwa na makosa, unakuta mtu amekuandikia message nakwambia umenikosea hivi na hivi na hivi, na umetoka kwa nyumba tu saa hii, sasa angalia message. So ni vizuri kama una makosa niambie hapa, niambie hapa umefanya hii na hii na hii, sijafurahia, we talk here. But tukiexchange kwa message unaona ni tofauti. Ehe. So kunakuta communication was poor. And number two, the other time I was too timid. Like nilikuwa muoga sana. Mwoga sana. In fact one day nilienda kaomba Mungu, nikamwambia Mungu nipe ujasiri kama simba ya kuface mke wangu. I want to look her in the eye. Nimwambie jambo.
Ulikuwa unamwogopa?
Baadaye realize nilikuwa namuogopa. Akifanya makosa siwezi mwambia, nashtuka. So unaona?
Sema atareact aje?
Nasema atareact aje eh. Lakini sasa kwa hii nimegundua, nakwambia. Nakwambia tu uone kama ni makosa, we call a spade a spade, not a big spoon. Sasa imenisaidia because nikisema makosa narekebisha. Haya, ile nyingine ni kwamba unakuta mostly pia wazazi huchangia the other families.
The in-laws.
Na another thing yenye mimi nikasirisha na ule msichana ni kwamba she never respected my mother. Nimekwambia penye mamangu amenitoa and my family. Ah, mpaka anatusi mamangu, ananiambia mimi niende nizalishe mamangu. Unaona mambo kama hayo.
Ai.
So vitu kama hiyo hakuna, hakuna baba. Hakuna. You come to a family and this wasichana wengi wana shida. Wakienda kuoleka mahali watasema huyu mama ni mchafu. Sijui alitoa wapi hiyo kitu. Sijui alitoa wapi. Kila msichana anachukia mama mkwe. Haya. Na if you want to survive in any marriage, number one, respect wazazi wa huyo mtu. Because miaka mingi kama wao kuwa hapo, wazazi walikuwa na yeye. Na wazazi wamemfanya, wamemfikisha penye amefika. Kwa hivyo wewe ukikuja hapo, you are joining the family. You are not coming to break the family. So ukikuja kama umekuja hapo uanze kutaka kupiga mama yangu. Hata kama nimeokoka hivi nimejaa Roho Mtakatifu baba, nitakupiga viboko.
Utaweka Yesu kwa fence.
Naambia tu Yesu ulipiga watu kanisani.
Kaa kando kidogo.
Nachukulia kuanzia hapo.
Wacha hata mimi nijifunze kutoka kwako.
Najifunza toka kwako.
Wow.
It's all good. Hiyo kitu iliniuma sana. It's one of the thing yenye ili nini mimi nikashangaa. Sasa wazazi wa watu waheshimu na wao kuja waheshimu. In fact, kitu ambacho kinaua marriage sasa ni kwamba watu wengi hawadhamini parents. Parents ni wa muhimu. Kwa imagine venye nimekwambia mamangu alisumbuka na mimi. Unadhani naweza mwacha?
Well.
Kanai naweza lala njaa niko ngumu. So ukikuja kwangu jua kwamba utalisha mama yangu because she's not working, ni kiwete. Ehe. Alifanya kazi zile miaka. Sasa hivi mimi ndio niko kumtekea. So ukikuja kuja kwamba umekuja kujua kwamba utakuja kusaidia watu.
Tukimalizana na swala hili la uhusiano and relationship and marriages, maybe what are the mistakes youths do, most of the youths do when it comes to marriage and relationship?
Yeah. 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 Most of them is one of the mistakes that I made. I never courted. Sikupata muda wa kufanya. Unajua watu wa kanisa tuko na shida. Uchumba ni wa muhimu sana. Baba, chukua msichana, enda kaa na yeye huko kwa hoteli kama spa, akaa pale kwa meza, mjue vizuri sana. Kunywa juice, ukimuuliza nyumbani kwenu ni wapi, baba yako ni nani?
Na uangalie vile anakunywa hiyo juice.
Ukimpea kuku uone vile anakula. Kama unataka akichapa ugali jua atakulimia shamba.
Na akitoka huku ngozi, unajua ni slay queen.
Jua ni slay queen.
Aha.
Sasa pima hizo vitu. Mwangalie vile na ujipime vizuri pia mfuko. Muone venye ameweka makeup. Na foundation, ameweka foundation, amechapa makeup. Jua kwamba building ni wewe sasa. Kwa sababu ameweka foundation.
Jiulize utaweza. Oh, ameweka foundation. Ati ameweka foundation, sasa ujenzi ni wako.
Ujenzi ni wako sasa, unaangalia nitaweza hii.
Aha.
Usipoweza baba, jikate, jikate.
Jikate.
Na usipoweza mwanzo utaweza mwisho. Sio mambo kama hayo.
Na hii mambo ya kusema mapenzi ni kipofu, huwa ni ukweli.
Mapenzi na macho. Mimi nitakwambia hivi, mapenzi na macho. Mtu anakuambia mapenzi, love knows no boundaries. Fika huko ndani utajua it has boundaries. Fika huko ndani utajua
Fika kwa marriage, utajua boundaries ziko.
kuna mtu alisema kwamba marriage is like a place besieged. Those who are in wish to get out and those who are out wish to get in. Ukikuwa nje unaweza kuona kwamba huyu jamaa ni mkatili sana na bibi yake. Ukifika huko utasema kumbe hata afadhali yeye.
Mapenzi na macho, tumia macho, tumia akili. Usiingie tu kiujinga ujinga, utaumia.
Aya, twende kwa ministry tukimaliza maliza.
Okay. Okay.
Ministry ilianza vipi? Ilianza wapi?
Ministry, nilipokuambia 208 kulikuwa na huduma nilisaidia wapendwa 209, na pia nikaenda shule 209, nikaenda LD Poly. Nikafanya diploma in accounts, kumaliza nikaachia hapo. So na school fees bado.
School fees bado.
So nikaacha tu. 2010 I began ministry. 2010 pole pole kustruggle. Nilianzia kwa nyumba. Ndugu mwingine, nikaanzia kwa nyumba kwanza ya ndugu mmoja, tukakuwa watu wengi, tulikuwa 19 people. Tukashinda hiyo nyumba. Ndugu mwingine alikuwa pale, nikamwambia yako ni kubwa, akasema ndio. Nikamwambia tuna move kwako. Tukaenda kwake, nyumba ya mtu.
Yaani nyumba ya mtu mmebadilisha kanisa, inakuwa nyumba ya mtu Monday to
Tukaenda kwa nyumba ya kanisa baba. Yes. Monday to Saturday.
Sunday ni kanisa.
Sunday asubuhi rakosha kaba. Ndimi zinaongelewa hapo.
Wow. Respect a humble beginning.
Yes sir. Tukaenda kwa ndugu mwingine, huyo ndugu wa kwanza alikuwa Mturkana, anaitwa Paul Akai. Kwa Mturkana, he was my friend. Sasa ni pastor huko Lodwar. Wa pili 20, nikaona nyumba yake kidogo, nikaenda kwa ndugu mwingine anaitwa Agri. Agri Kavunja. Yuko hapo Kanduitu. Ako mpaka sasa hivi. Nyumba yake ilikuwa kubwa na alikuwa mke mzuri sana. So nyumba yake ika accommodate 50 people. Within 1 month tulikuwa tumegrow to 50. The second month tulikuwa tumefika 100. Na nilikuwa sina pesa. Unajua hapo mnafanya kanisa na imani. Mnafanya kanisa, Yesu atakuja. Hakuna kitu kingine iko.
Unafanya kazi ya kanisa.
Nafanya kazi ya kanisa. So nikachukua, nikaomba sadaka ya watu, walikuwa wanatoa sadaka. Sadaka yenye walitoa ilikuwa ni 1200 baada ya 2 months. 1200 for 2 months. Hiyo 1200 nikaenda nikapata jamaa mwingine alikuwa anafunga video. Alikuwa na video anafunga. Alikuwa na zile bench ndogo. Nikazinunua. Nikazinunua. Nikanunua zile bench, nikakuja na zilikuwa bench 6 because mmoja alikuwa ni 200, bench 6 nikazichukua.
1200.
1200. Nikaenda nikaambia watu watafute hall. Kwa imani sina pesa. Wakaenda wakatafuta hall pale penye kwa the former Grace Community Church Kanduyi pale. Wakapata hall. Wakaniambia umesema kwamba ni 3000 kwa mwezi. 3000 kwa mwezi, sina pesa. Mama mwingine akakuja kwa kanisa nimuombe. Anatoka hapa mashambani. And she was somehow a pastor, lakini kitu kilitendeka. Nikaenda nikafanya kesha kwake. Nilipofanya kesha kwake na Mungu akatembea sana kwa ukubwa. Alikuwa na dada yake mgonjwa kifafa nini, Mungu akafanya kazi. So the woman akaniambia nakulipia 1 month. So akalipa 1 month na nilikuwa na 1500 nikaweka deposit. Nikaambia jamaa ndaongeza nyumba. Sasa huduma ikaanza. Kaanza pale huduma, nikafanya vitu, Mungu akanisaidia ikapanuka, nikafanya conferences. Within 1 year, 2 years tulikuwa tumefika over 300 people. 300 people. Na lakini the problem was that wakati huo matoleo haikuwa, sikuwa nimefunzwa kwamba kuna umuhimu wa watu kutoa sadaka. So watu walikuwa wanatoa 50 bob the whole church. Kwa kulipa rent ilinisumbua. In fact, kwa hiyo pale penye Grace Community iko sasa kuna choo iko pale. Nilichimba hiyo choo ili kwamba huyu jamaa aniachie 5 months.
Part of the rent.
Part of the rent. Nilichimba choo mpaka chini. Nikaweka, tukaweka, tukaunda choo. Pesa nikaambia church tuunde choo. Nikaambia huyu jamaa sasa nimekuundia choo, hapa hujakuwa na choo, nipe miezi 5. Akasema sawa.
Watu hutoka mbali bwana.
Yeah.
Wow.
Pale penye niko now it happened 2013, 2012 nikapatana na kijana mwingine, a good boy, ni askari. Yeye anaitwa Edwin Sumbati na mke wake anaitwa Hilda Sumbati. Wako hapa Mabanga. Huyo kijana Mungu alimleta, ni askari, ako ni APTC Nairobi. Hata amekuwa juzi ni anarudi. Huyo kijana Mungu amemtumia kwa huduma yangu, yeye na mke wake. They have been my destiny helpers.
Wow.
Huduma ukifanya or in this life sir, you need a man. You can never go far without somebody. So huyo kijana alikuja the first, no man is an island.
No man is an island.
Huyo kijana kwa hiyo maskini nilikuja one time akanipigia simu jioni akaniambia, Pastor, 2013 nakuja kukuona na nataka nikununulie tu soda. Niko kwa nyumba, nilikuwa na kiti moja, akaniambia karibu sana. Niko nani? Alipofika na mke wake nikaombea nikamaliza, wakanipa bahasha. Nikafikiria wameweka nini hapa ndani? Bahasha brown. Bahasha ya kaki.
Ukafungua ukaangalia.
Kwanza nikamwambia sawa, nikaombea tu mafifa, nikamwambia Mungu awabariki sana kwa sababu obvious najua chenye wananipeanga. Hapo nyuma kwa nipeanga hivi 500, wanilie soda. Baba walipotoka nje kitu kaniambia chungulia hiyo bahasha. Kuangalia ndani 150,000 2013. Niliwaita bwana. Kaambia kujeni tufanye maombi.
Rudi kidogo. No, rudi kidogo.
Hatujafanya maombi.
Nikaweka mkono ba 150,000. Mara yangu ya kwanza kushika pesa. My God, my God, my God. Mbingu ilinifungukia. Hiyo siku sikulala, ndugu. Sikulala bana.
Kozi huwezi lala.
Maana majamaa kama amenizungukia, na pia nilikuwa sijawahi shika pesa kama hiyo na sijaenda bank.
Umeogopa sasa.
Nilichukua longi ambayo ni mzee ya jeans. Nikaingiza pesa ndani. Nikaona bado roho inapiga. Nashuku kila mtu anaingia kwa nyumba. Mtu akinisalamia ni kubaya.
Nasema ataenda na pesa.
Nikapigia watu nikamwambia leo sionani na mtu. Niko mgonjwa. Usiku nafikiria ndaweka vipi pesa.
Please cancel all the appointments.
Nikasema hii pesa leo mtu ataiona. Nikachukua hiyo pesa nikaweka kwa longi ya jeans, nikaenda nikaiweka kwa mlango. Kwa hiyo mlango sasa inaifanya duster. Ili ukikuja unajipangua juu ya pesa.
Kumbe unajipanguza juu ya pesa. Hey, pastor.
Nilikaa na hiyo siku tatu. Ndio nikaenda penye hiyo kanisa iko penye tuko hapo sasa. Nikaenda hapo nikamwambia mnigodeshe shamba hapa. Miezi 6 nitawapea pesa na mwache niweke structure kidogo. Wakakubali. Hiyo pesa ndio nikaianzia. Sikukula. Nikaunda ka structure kidogo, kalikuwa kadogo tu. Nikaweka mabati juu, nika cement chini, nikafunika huko makaratasi. Nikampea pesa ya 6 months. Pesa yote ikaisha fyu. Tukaanza huduma hapo. Baada ya mwaka tena hivi kijana huyo tena akanipigia simu, akanipa 100,000.
Hey.
Si unaona huyo ni Mungu amemleta.
Wow.
Hata hii kanisa yenye tuko sasa hii. Wakati nilikuwa najenga, unajua watu wote si wazuri. Watu kanisani wakaniambia nikafanya kitu inaitwa partnering with the man of God. So in every Sunday kila member alikuwa anatoa 100 bob. So walitoa kama Sunday 4, 10 10 10. That was around 40,000. So kanisa yetu kwa ndogo, nikitaka kwenda kwa kanisa kubwa, nikamwambia tujenge. Na nikaenda kanunua miti za kujenga kanisa, zilikula kama karibu 80K. Kanisa yote inadai 40,000 members. Wako tu pastor, baadaye elfu 40 tujiona venye nafanya kazi. Nikwambia nimetumia miti 80, hawaamini.
I mean,
Na wananiambia tuweka mabati. So I was so much stressed until huyu kijana tena akakuja. He gave me like another almost alipea 65,000, then he sent me 50,000. Nikachapa mabati ya bure. Ya bure. Sasa ndio mtu akiniambia yes.
destiny helper.
Ndio mtu akiniambia mambo ya watu kutoa, watu wanalianga na cheka sana. We have seen money. Na si tunaenda members wote. All the members you see them in church, sir. Hawasimamishingi mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anasaidiwa na watu wawili watatu. There are people ambao Mungu anaweka mzigo ndani mwao. You see men of God driving cars. Kuna mtu watu wawili watatu. But all the members watapiga kelele, oh sijui nini, oh sijui nini. Kwa neema ya Mungu hapo mahali tumepossess, we want to buy another land. Na sana kitu ambacho Mungu amenisaidia kufika penye nimefika is not the members of the people, it is the destiny helpers. Mungu anachagua watu wawili watatu, wengine wako kanisani, wengine nje. Hiyo ndio imenileta umbali huu. Na lakini from that time 2013 niliomba Mungu na nikaenda mtumishi wa Mungu akanimwagia mafuta, the struggle ended. Asubuhi yangu ilitokea 2013.
Twende ulimwagia mafuta baba.
Nilimwagiwa mafuta papa. You know, I walk on foot. Nikaenda kutafuta mtumishi wa Mungu. Mbali sana. Mbali sana. Kufika huko nilikuwa nataka niko na 150 ya kurudi. So nilipomuona nikamwambia, nikafika hiyo, that was 2012, ndio jamani pepe 2013 January. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, niko na shida ya pesa, nime struggle in ministry, I want to leave it, nisaidie. The man of God took, akaniambia baraka siwachilingi bure. Akaniambia kwa nini? I had 150. Nilienda na gari, but baadaye nikatoa hiyo 150 nikampea. Akachukua hiyo, akachukua akakanyaga hivi. He was my mentor. Akaniweka hivi. Akaniwekea mkono akaniambia nimekufungulia mbingu. Akaniambia kuanzia leo pesa itakufuata.
Though it's a bit controversial, kuna wengine wanasema modern day pastors, of course you are a modern day pastor.
Yes. Yeah, mama, don't pastor.
Kidogo you seek for other supernatural powers. Maybe you can clarify on that.
Yeah, the truth is that people don't want to accept the truth. Ni kwamba hakuna nguvu inashinda nguvu ya Kristo. You need to know that. Na kila mtu ambaye anahubiri Injili, the Bible says that a kingdom divided can never stand. Ufalme ambao umegawanyika hauwezi kusimama. Na kama siwezi sema siwajui, mimi sijawahi kutana na mtu mwenye anatumia majini for sure. Okay, nasikia kuko but I see doubt. Na doubt because if a true man of God, you will know them. The Bible says you will know them by their fruits.
Utaona mtu anafunga, anaomba. Like me I fasted, sir. Kuna wakati nimefunga the whole year every week mpaka nikaendesha damu, dry fasting. So nikaanza kuendesha damu.
Ukafanya nini?
Unaona?
Yeah, fasting.
Juu ya fasting because nilikuwa napigana na nataka nipenye. So utagundua kwamba okay, there is some people, kuna a lot of gimmicks in the ministry, ndio siwezi kataa. Kuna watu wengine they cannot be saying wanatumia hata madawa, no. Wengine ni ukora tu. Ni ukora tu, maybe wana plan Kiwete kwa mkutano, kitu kama hiyo, Kiwete asimame. Lakini tu kukutana na shetani si mchezo. Okay, huwezi kuwa shetani kuja hapa. I don't know. Naambiwa kwamba kuna wengine wanapata ring akifanya hivyo watu waanguke. Mtu wa Mungu mwenye anaamini Mungu vizuri baba. Sioni ring inaweza niangusha mimi. I can go to any meeting. Shetani hawezi ninyonga. Kwa nini aninyonge? Biblia inasema kwamba yule aliye ndani mwenyu ni mkuu kuliko yule aliye katika ulimwengu. Na kitu ambacho kinasumbua the present day Christians is that they hear the word of God but they don't understand the truth in the word of God. Mimi wanaambia watu, the Bible says that you shall know the truth and the truth shall set you free. It is the truth that you know that sets you free. Kama unaujua ukweli, ukweli unakuweka huru. If you know the Bible vizuri na unajua Mungu wako, asa hakuna shetani anaweza ninyonga. Hakuna pastor mashetani anaweza ni impart demons kwangu. Because Biblia inasema kwamba you will know, those who know their God, they will do exploit. Niko na nguvu bwana. Niko na nguvu. So the people need to be taught the truth. Though kuna gimmicks in the church, but they are true men of God. True men of God. Na mimi nimeenda kama huyu aliniombea, if you see him is not that, unaweza muangalia tu uone kama ana kitu. But yeye aliniambia, anaenda kwake akaniambia mimi nimepewa neema ya pesa bwana na kuombea. From that day till today sir, sijaijua kustruggle.
And kama manake the same Bible inasema freely you receive and freely you give.
Freely give.
Mbona ukuwe tena ati baraka hazikuji bure, lazima utap?
Aha. Ukweli ni kwamba now this is how the truth. Biblia inasema baraka za Mungu hutajirisha na ziambatana na majuto. Mithali 10:22. Now unatakiwa ufahamu kwamba freely you give, freely you receive. But there is a verse also there that says mtendakazi anahitaji posho lake. And there's a verse there inasema kwamba give ye unto men and it shall be given back, a full measure, pressed down, shaken together and running over. The Bible says sow and you will receive. Many people hold one verse wanakatalia hapo. Freely you are given. Hiyo iko kwa Matthew 10. Hiyo inasema freely you are given. Ni verse 8 huko. Freely you are given, freely receive. Lakini pale juu inasema kwamba ukisoma vizuri hiyo is when Jesus sent the 12 disciples. Anawaambia kwamba in any house that you'll go, usibebe mkoba, usibebe mavazi, usibebe mshipi, wala usibebe fedha. Na hapo mbele anasema freely you have given. Anakuambia uende huko, unadhani utaenda huko ufanye mchezo. Unafika huko wale watu huko they take care of you.
Wanasema mali utakuwa taken care, shake off.
Yeah, shake the alafu toka. So if you are going somewhere, the truth is this. Ukitaka blessings, blessings ziko ndani ya watu. Like me, blessings are inside my mouth. Ni chenye nitasema is what will happen. Curses ziko kwa watu. And priests, they carry blessings. And they also carry curses. So if you want to tap from me a blessing, you do something good to me. Mimi naachilia chenye Mungu amenipa. Because ukweli ni kwamba God has given us diverse gifts. There is what I have, there is what you have that I don't have. But there is what I have that men don't have. So you can never receive it unless there is a way to receive it. Nikuulize baba swali. Uko na watoto wawili. Mtoto mmoja kila siku akuona anakuja wa gate anakuambia daddy, karibu, anakubebea bag. Daddy anakuja anakuambia daddy, nimekuletea maji ya kuosha miguu. Na kuna mmoja tangu muona asubuhi akitoka unamuona jioni. Ni nani utamshughulikia sana?
Ama tena muone au muoni tena
Wewe ni baba yao wote, lakini kwa ukweli tu mgani utamshughulikia sana?
mwenye anakutake care of.
Hivyo ndio ufalme wa Mungu ulivyo.
It's very interesting mtazamaji, na ndio maana kipindi hiki kiko hapa kuweza kukusaidia kuelewa masuala moja mbili tatu. When we sit down with the great men of God, unapata kuweza kuwa enlightened na masuala mbalimbali.
Yes. Yeah.
Hii notion ya kwamba modern day pastors nyinyi ni utajiri tu, mnahubiri na mnaambia congregant kwamba mwaka huu mtaendesha, na kumbe nyinyi ndio mnaendesha.
Yes. Yes.
How is that?
Ukweli ni kwamba ufalme wa Mungu ni wa matajiri. Utajiri wa ufalme wa Mungu. Nionyeshe mtu kwa Biblia ambaye alikuwa maskini.
Kuanzia kwa Baba Ibrahimu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo 13 mstari wa pili, and Abraham was rich in silver, gold and cattle.
But why you only enriching yourself and not the congregants?
Okay. And listen to me. We don't, in fact there is no hakuna member anaweza kufanya ukuwe rich. No member. The membership you see in church, sadaka yenye watu hutoa, at times unaweza niambia, unaweza shangaa. You can fund the whole church. Hakuna kama sisi some churches zile ndogo, they give like 8,000, 10,000. Do you know sadaka ufanye ni kanisani? Enda kanisa, utagundua mic, vyombo zinanunuliwanga. Uliza members kama wananunuanga. They are the pastors who buy them.
Lakini sasa unasema tufanye harambee kununua vyombo
Kuna harambee. Kwanza harambee siku hizi zimetolewa sana. Siku hizi I don't remember when I did harambee. But I call people, nikitaka kitu naambia to people, you give me 1000, 1000, 1000. The truth is this, kwamba the present people, members can never make a pastor rich. It is God that makes a pastor rich. And the pastor mwenye anakuambia and through people, and you, hata wewe, if you have to go, you have need a person.
through people.
Na ukweli ni huu, if I preach, I say this year you shall be blessed, you accept it and you go with the word of prophecy, then you work hard.
Na unasema nipande mbegu
Juzi umeona juzi nimeona nafunza kitu about poverty. I've been teaching about poverty. Na nikafunza watu nikamwambia kwamba causes of poverty, there are three things. It is in the Bible. When you read the Bible utaelewa Proverbs 6 verse number 10 na 11. Inasema hivi, inasema kwamba a little sleep, a little slumber makes you poor. Unaona? And a little folding of the hands. So kuna vitu vitatu ambavyo zinapatikana pale. Ya kwanza chenye kinapatikana pale ni kulala, usingizi. Inaleta umaskini.
wakati wenzako wanafanya kazi, wewe unalala.
Ya pili, idleness inapatikana pale. You are idle. Kuna watu wanapiga tu story hapa. Wanataka pesa. Wanalia pastor, wanaendesha gari. Pesa haitoki mbinguni. Pastor works hard.
Wanataka kuibia pasta.
Ndio hiyo. Wanataka kuibia hata pastor. The third thing is folding of the hands. If you are a member of the church, you want to tap the grace of that church. You have to sow your seed in the grace in that church. You have to give, you have to pay tithe, you have to honor the man of God. Sio tu giving, but also honoring the man of God. You are also accepting what he tells you. Haja gani unaenda kwa kanisa yenye mtu wa Mungu anakuambia kitu na usikia ufuati, then you better stay out of the church. Because church inakunacha spiritually and physically. It is hii pesa yenye unaona imepatikana hapa, it is unless your spiritual account is iko intact, iko na pesa, ndio hii ya physical kupata vitu.
Wow. And that's why we are here for mtazamaji, kuweza kukusaidia kuelewa vitu mbalimbali.
Yes.
Unasikia little sleep, a little slumber and folding of the hands makes you poor.
Of the hand. Yeah. Yeah.
And is poverty a sin?
Poverty is not a sin, but poverty, it will make you curse God. Si ndio maana mhubiri anasema kwamba don't make me too rich that I forget you, and don't make me poor that I may curse you. Utasema Mungu hayuko.
And when you curse God, that is a sin.
You die. That's a sin. So unaona sasa poverty papa, wewe ambia watu wote, ambia tu watu, enda watu maskini uone maombi yao. Utagundua na mtu tajiri ni tofauti. Maombi ya mtu tajiri ni kwamba oh God, I bless you. I thank you for you. Lakini maskini, Mungu wangu ulienda wapi? Ulitokea wapi? So why are you forsaking me?
Why are you forsaken me? Tumalize, tumalize. Tunaweza kaa hapa the whole day tukizungumza hii story.
My God.
Imagine this is the second time you are here and it's like your first time.
Yes, sir. Yes, sir.
Ndo shida kuinterview your friend. So tukimalizia, maybe what are the things that youths get it wrong all the way from you are a youthful pastor, I can say, siwezi kulinganisha na
Yes. Yeah, yeah. Yeah.
mapasta wengine wazae.
Yeah. Oh, hold down.
Alafu in terms of life, what does the youth get it wrong? Where does the youth get it wrong all through?
Yes. All through. Number one thing is that, okay, you talked of modernity in church. We should not modernize everything until tukue wajinga. And that's what the youth has done. Most youths, they want to take things for granted. Alafu hata na Mungu mwenyewe hawako serious. Unaweza uona wakati wa muziki papa, all the youths they are dancing. Wakati wa neno wametoka nje.
Unalala.
So if failure, your relationship with God, me what helped me is that I had an earlier good foundation na Mungu. So imenisaidia mpaka sasa. So the number one thing is their relationship with God. Number two thing is that most youths hawana, if they need to have ideas and they know to look for people that can support their ideas. Like mimi, wacha nikwambie for sure. Ningekuwa tu pastor mwenye sina members, si ningekuwa nimeshakufa. For me to be a pastor, to be an apostle mpaka sasa, Mungu ananiletea watu.
That support your dream, that support your idea.
Yeah. Yeah, to support my idea. You must have people around you. And most people, they want to, wanataka kukosana na watu wengi. Mimi, to me, I value every relationship. Like venye niko na wewe hivi. It's not only that we are talking kwa mambo ya media, but apart from this, I know you'll help me somewhere. I value every relationship. You can give me an idea ambayo itanipeleka mbali. Like umeona unanisaidia mambo na Twitter. Mimi kumbe sijajua handset ni nini. So handle.
Handle. Handle.
Nimedhania ni ya baiskeli ama ya mlango. So I value every relationship na nawapenda nyinyi na ni kila mtu mwenye napatana naye kama tu si mchawi, mbona nisihusike na yeye?
Kweli. Wow.
So it is a relationship, it is God, it's a relationship with God, it's God relationship with men. And then you una move on.
Papa, you've struggled all through, and I learned your story.
Yes, sir.
That's why I saw that it's good for you to come and encourage someone. You struggle all through.
Yes. Yes.
I want you to encourage someone that is in your similar situation that you are in.
Yeah. Yeah.
Mwanafunzi ambaye ako na single mom, ama hata wazazi wote wako, lakini mambo hayakwendi vizuri.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Kijana ambaye amemaliza shule lakini mambo hayakwendi vizuri.
Okay.
Muumini ambaye yuko kanisani lakini mambo yanakwenda segemnege, anasema oh God, umesema the prayer of a poor, a prayer of a desperate person, a prayer of a desperate woman, kama Ana alipoomba kupata mwana Samueli.
Mm. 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 Eh. Yeah. Yes. Yes. Mm.
I want you to talk, to look to that camera, into that camera and talk to someone mwenye ako pale nyumbani ana struggle.
Yeah. Yes. Wow.
Please do encourage him, please do motivate him, please do inspire him.
Amen. Amen. Amen.
Yeah, the floor is yours, Pastor.
Amen. Mimi nataka niseme hivi kwamba wewe Mungu ni mwaminifu so long as umwamini na ukuwe focused. Kila jengo kubwa linaanzia chini. Every big building lazima foundation ikuwe deep. Lazima ninakuambia kwamba sisi tumekuwa mbali, na kitu ambacho kinanifanya mimi nafurahi sana ni kwamba kila kitu ambacho nilimwambia Mungu kwa maono yangu, Mungu alifanikisha, na ni kukuwa na hope, kwa sababu kuna wakati ambao sikuwa hata na chakula, kuna wakati ambao sikuwa na malazi, kuna wakati ambao sikuwa na marafiki, na sijui ni kwa nini umaskini una attract, unafukuzanga marafiki, but Mungu alinisaidia. Kitu ambacho unaweza kufanya kuanzia sasa ni kukuwa focused, mtafute Mungu, usikufe moyo na mtegemee, na kuambia hatachelewa, atakuja kwa wakati wake. Karibu sana.
Wow. Mtafute Mungu, hatachelewa, atakuja kwa wakati wake. That is deep.
Amen.
Very much deep. Thank you so much, Papa, for coming through.
Thank you, sir.
Ukienda back, salimia watu wa Christians Restoration Center.
Thank you.
Waambie nawapenda sana.
Thank
Tunawapenda sana kama The Praise.
you. Yeah.
And when things will open up, maybe we can come one day and do a show from there.
Yes, sir. Wow. Wow.
Si ndio?
Karibuni sana.
You say you value your friendship.
Yes, sir.
I also value the friendship that we've created, the bond that we've created, and I know ni kwa sababu yake Mwenyezi Mungu.
Thank you. Thank you so much. Amen.
Mtazamaji, hivyo ndivyo tunamaliza awamu ya pili ya The Blessed Word. Kumbuka tumeandaa makala haya kutoka kanisa la St. Crispinus, eh?
Yes.
St. Crispinus mjini Bungoma, inaitwa Crispinus Cathedral ACK, iko tu papa hapa Bungoma, along police hapo station. Ukipanda hivi unakuja unapata kanisa hili, kanisa zuri zaidi ambalo limetupa fursa ya kuweza kurekodi kipindi hiki. We don't take it for granted. Thank you so much and may God bless you. Kwa wewe mtazamaji, Pastor amezungumza mengi, mimi nakuacha tu na moja. Mwenda tezi na omo marejeo ni ngamani. Najua umekwenda huku umekwenda huku, lakini ngamani ni kwake Mwenyezi Mungu, na ataweza kuweza kukuinua, ataweza kukutafuta yule ambaye umeweza kupotea, na mambo yatakuwa sambamba zaidi. Tumaini kwake siku zote, na ataweza kufanya jambo jipya katika maisha yako. Wengi wamepitia situation ambayo unapitia. Wewe unadhani uko na situation? Umesikia pastor hapa, si kwa ujana wake, si kwa ndoa, si kwa ministry, but he is here today. So hata wewe una fursa ya kuweza kupata baraka zake Mwenyezi Mungu. Tunapoenda mapumziko kidogo, tukirudi tunarudi na The Art World, awamu ya tatu ya makala haya, ambapo DJ Viana amekuandalia latest gospel hits. Baada ya hapo tutakuwa tunazama katika awamu ambayo inazidi kukua zaidi. Today's week 6, Of the triple vote request, na inazidi kuwa kubwa zaidi, ambapo tunaweka wasanii watatu mizani, na wewe kupitia SMS ambayo inapita hapo chini ya screen yako, kutumia Facebook West TV, kutumia Twitter @WestTV_Kenya, unapiga kura na unachagua mmoja wa msanii ambao ungetaka nyimbo zake tatu ziweze kutufungia makala. Lakini right about now tuende hiyo break, alafu tukirudi ni Art World. Mimi ni Samuel Mnayo, upande ule mwingine amekuwa ni DJ Viano kuhakikisha tu kwamba picha na sauti zinakupa taswira kile ambacho tumejadili papa hapa.